Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani ya kwamba kuna video ambayo unaitazama right now, lakini pia ninayo imani ya kwamba hii ni miongoni mwa sehemu ya video ambazo ulizitazama mapema siku hii ya leo. Hii ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anakagua eneo la Wasafi Tower, akiwa anakagua namna ambavyo mazingira yatakuwa yanakuwa hapo baadaye mara baada ya kumalizika kwa ujenzi ambao tayari umeshakamilika, lakini pia akiwa anaoneshwa na wajenzi ambao wamehusika kwenye kuandaa na kuhakikisha kwamba anatimiza malengo yake. Of course pia kama unavyoiona management wote kwa pamoja inajumuika kuweza kutazama namna ambavyo eneo litakuwa kwa hapo baadaye. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuweka karibu na hii story, lakini pia kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unatambua kila ambacho kinaendelea kuhusiana na Wasafi Tower ambayo ilitangazwa kwa kipindi kirefu ya kwamba wanaenda kutengeneza Wasafi Tower ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kubeba karibia kila eneo ambalo linahusika na swala lao la kinachokuja, yaani radio pamoja na TV ambazo zitakuwa zinaendeshwa mahali hapo. Lakini pia Diamond Platnumz ameweza kushare na sisi namna ambavyo anategemea kutengeneza mazingira ambayo ukiachana tu na mazingira ambayo tumezoea kuyaita kama mazingira ya radio na TV, ametengeneza pia mazingira ambayo wafanyabiashara wengine wanaweza wakaenda wakakodi, lakini pia watakuwa wanakaa na kuanza kuuza bidhaa zao ambazo watakuwa wamepanga kuweza kuziuza, kwa sababu pia ukiangalia eneo ambalo wanapita hapa ni eneo ambalo linaonyesha namna gani ambavyo mara baada ya kuweza kukamilika kwa Wasafi Tower ni lazima tu watu watakuwa na uwezo wa kuweza kwenda pale kwa ajili ya kufanya biashara mbalimbali ambazo zitakuwa zimeelekezwa kwa ajili ya kufanyika maeneo hayo. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kuitazama, nikapata pia nafasi ya kuweza kuitazama jengo namna ambavyo limeweza kuandaliwa, lakini kikubwa zaidi nimeipata nafasi ya kuweza kutazama management nzima ya watu ambao wamehusika kwenye ujenzi, nikagundua ni sehemu ya vitu vikubwa ambavyo huenda vitakuja kwa mwaka 2021. 2022 ndo hivyo tunaamini, 2020 ndo hivyo ambavyo tunaanza kuiacha, lakini kwa mwaka 2021 tunategemea kuona pia makao makuu mapya ya Wasafi Tower yakiwa yamefunguliwa. Kuna baadhi ya watu mwana HAS_BILLION ambao mwanzoni kabisa mara baada ya kuweza kutangazwa kwa Wasafi Tower walikuwa wanasema hizi mbwembwe zitakuja kuishia hapo hapo kwenye utangazaji. Na mwanzoni kabisa nakumbuka Diamond Platnumz aliweza kushare na wana HAS_BILLION kuhusiana na ujio wa hii Wasafi Tower, na baadhi ya watu of course waliweza kukataa, wakasema hakuna kitu kama hicho, na kwa kile ambacho watu wanakizungumza hakiwezi kuja kujitokeza, bali ni mbwembwe ambazo watu wamekuwa wakizitumia kwenye mitandao ya kijamii ili kuonekana na wao pia wanafanya mambo makubwa ambayo wamekuwa wakitamani kuyaona wakiyafanya, lakini pia zimekuwa ni mbwembwe ambazo haziwezi kuja kuzaa matunda, kwa sababu hayo ni maneno na hakuna chochote kile ambacho kina uwezo wa kuja kufanyika. Sasa mara baada ya hayo maneno kuwa mengi, nimeona Diamond Platnumz ameamua sasa kushare na Watanzania ya kwamba kile ambacho mlikuwa mnakiona kinazungumzwa na baadhi ya watu kuhusiana na ujio wa Wasafi Tower hauwezekani, bali kinawezekana. Na ndiyo maana nimeamua kushare na nyie hiki ambacho mnakitazama, na ni moja kati ya vitu vichache tu ambavyo vinakuja kwa hapo baadaye. Aliweza pia kuandika ujumbe ambao ulikuwa ni sehemu ya ujumbe ambao alikuwa anauonesha kwa wale ambao walikuwa ni wafuatiliaji, lakini pia ni watu ambao walikuwa wanatamani kuona kile ambacho amekizungumza kinakuja kuonekana kweli. Basi akawa amewachia huo ujumbe na umekuwa ni sehemu ya vitu ambavyo vimethibitika mara baada ya kipindi kirefu kidogo. By the way, ni kipindi ambacho hakijaweza kuja kwa siku moja tu, bali ni kipindi ambacho kimekuja kwa muda mrefu kuweza pia kupita. Nakumbuka miongoni mwa watu wakubwa zaidi ambao waliweza kumpa ujumbe pia Diamond Platnumz alikuwa ni Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, ambaye pia alitumia nafasi yake kuweza kutoa ujumbe mzito kwa Diamond Platnumz. Miongoni mwa ujumbe ambao uliweza kutolewa pia na wadau wengine ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: Akili kubwa hutumia akili ya watu wakubwa zaidi, yani akili kubwa hutumia akili ya watu ambao wameizidi ili kuweza kufanikisha yale ambayo yeye anakuwa anategemea kuweza kuyatengeneza. So ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu waliweza kuandika kama sehemu ya comments kwa kumshauri kulingana na kile ambacho alikuwa amekiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kilichokuwa kinaonesha ujio wa WASAFI_TOWER. Nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye alikuwa anategemea kuweza kuona jambo, aliweza pia kuliona hilo, na alikuwa ni miongoni mwa watu pia ambao walikuwa tayari wameona kile ambacho kilikuwa kinajitokeza. Lakini pia kama siku 7 hivi ambazo zimepita, aliweza pia kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram picha ambazo zinamuonesha akiwa ameenda sehemu hiyo. Ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutambua kama ilikuwa ni sehemu hiyo mpaka uweze kuwa na umakini wa hali ya juu. Kwa watu ambao walikuwa wanatazama hizo picha kwa haraka haraka, then wakaja kutazama pia picha na video ambayo wanaitazama hapa, wanaweza kugundua kwamba ni kweli kabisa Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameenda kukagua WASAFI_TOWER, na hiyo WASAFI_TOWER ndo hii ambayo mwana HAS_BILLION anaitazama right now. Alishare picha tatu, picha zote akiwa amevalia suti fulani hivi, lakini pia akiwa ametembelea gari yake ile ya kifahari ambayo amekuwa akiitumia mara kwa mara, then akawa hajaongea kitu chochote kile. Nimejaribu tazama pia baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wafuatiliaji wazuri wa Diamond Platnumz, kuanzia wasanii na watu ambao sio wasanii pia ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda pale kucomment. Nikaona namna ambavyo watu waliweza kureact mara baada ya kuweza kukutana na ile picha ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameshare. Kwa mfano, nimeweza kusoma maoni ambayo alikuwa ameyaweka pale Gigy Money, nikagundua pia ni miongoni mwa watu ambao waliguswa kwa namna moja ama nyingine na kile ambacho kilikuwa kimeandikwa na Diamond Platnumz. Lakini pia nimejaribu kutazama baadhi ya watu wengine pia ambao walipata nafasi ya kuweza kushare na kile ambacho alikuwa amekiandika pia Diamond Platnumz ili kuweza kuona nao pia wanasemaje. Nikagundua pia kwa asilimia kubwa sana ya watu walikuwa wameweza pia kutoa maoni kwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. So mwana HAS_BILLION, hii ndo WASAFI_TOWER ambayo unaitazama right now, na hii ni WASAFI_TOWER ambayo imetangazwa na Diamond Platnumz kuonesha ya kwamba malengo aliyokuwa ameyaweka kwa kipindi kirefu sasa hivi yanaenda kutimia kwa namna kama hii ambayo pia mwana HAS_BILLION ana uwezo wa kuiona. Niambie kwa njia comment kwa upande wako ni kitu gani ambacho labda huenda na wewe pia unaweza kukiandika kama sehemu ya comment yangu. Kazi itakuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hakikisha tu umesubscribe na umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuwa sehemu ya HAS_BILLION. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.